Msimu uliopita wa EPL, klabu ambayo aliichezea Mtanzania Mbwana Ali Samatta, lakini kwa sasa hivi yuko Uturuki. Naizungumzia Aston Villa, ilikuwa ipo katika rekodi ya kuwa klabu ambayo pia imefanya usajili kwa pesa nyingi zaidi, lakini msimu huu umekuwa tofauti kidogo, kwa sababu hapa ninayo listi kamili ya vilabu vya EPL ambavyo vimefanya usajili kwa pesa nyingi, lakini cha kushangaza zaidi, kuna klabu hiyo haijatoa hata shilingi 100 ya usajili, na comments pia zimekuwa nyingi sana. Je, ni klabu gani? Karibu nikufahamisha mwanamichezo, mimi naitwa Eid Mola na hii ni SamMisago Sports. Sasa klabu ya kwanza kama tunavyofahamu bwana, kulikuwa kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanatajwa na klabu ya Chelsea na walikamilisha pia dili la usajili. Sasa Chelsea ndio imeonekana kuvunja rekodi ya klabu kama Aston Villa baada pia ya kuwa nafasi ya juu na imeshika nafasi ya kwanza katika vilabu vyote vya EPL kufanya usajili kwa pesa nyingi zaidi, na hawa wametumia kiasi cha paundi milioni 226.1 kwa ajili ya kufanya usajili na kuimarisha kikosi chao. Brother Frank Lampard yuko vizuri sana msimu huu. Lakini pia Manchester City iko katika nafasi ya pili kwa sababu wao wametumia kiasi cha paundi milioni 147 kufanya usajili, na tumeshuhudia wachezaji kama Ferran Torres pia wakiongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha klabu ya Manchester City. Aston Villa bado katika zile nafasi tano za juu ya bwana ipo kama msimu uliopita pia walikuwepo. Nao pia wameshika nafasi ya tatu baada ya kutumia kiasi cha paundi milioni 85 kwa ajili tu ya kufanya usajili. Leeds United wapo katika nafasi ya nne ambao wametumia kiasi cha paundi milioni 84.5 kwa ajili ya kufanya usajili. Mbwa mwitu Wolverhampton Wanderers wao wametumia kiasi cha paundi milioni 83.6 kwa ajili ya usajili, wakifuatiwa na klabu ya Liverpool ambao hawa wamefanya usajili kwa paundi milioni 81.7 kwa ajili pia ya kuimarisha kikosi chao. Lakini juzi ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa majogoo wa jiji. Merseyside ilikuwa imetawala huzuni baada ya kupata kichapo cha bao 7-2 mbele ya Aston Villa, klabu ambayo ina makazi yake huko katika mji wa Birmingham. Klabu ambayo inafuata ni klabu ya Arsenal, wao wametumia kiasi cha paundi milioni 81.5 kwa ajili ya kufanya usajili, wakifuatiwa na vijana wa Carlo Ancelotti Everton ambao wao pia wameweza kutumia kiasi cha paundi milioni 65 kwa ajili pia ya kufanya usajili. Klabu ya Tottenham inafuata kwa sababu wao wametumia kiasi cha paundi milioni 62, wakifuatiwa na Manchester United ambao wao wametumia kiasi cha paundi milioni 54 kwa ajili ya kufanya usajili. Usione wachezaji wengi wale ukajua kuna pesa nyingi sana imetumika. Hapana, Cavani ametoka kama mchezaji huru, hawakutoa hata shilingi 100 kutokea PSG kwenda United, ambapo wanafuatiwa na Sheffield United, wao wametumia kiasi cha paundi milioni 53 kwa ajili ya kufanya usajili, wakifuatiwa pia na klabu ya Leicester City. Vijana hawa ambao inaongozwa safu ya ushambuliaji na Jamie Vardy wametumia kiasi cha paundi milioni 51.5. Newcastle United ambao wana makazi yake pale katika dimba la St James Park wao wametumia kiasi cha paundi milioni 35 kwa ajili ya kufanya usajili. Southampton wametumia kiasi cha paundi milioni 34.9, wakifuatiwa na West Bromwich Albion wao wametumia kiasi cha paundi milioni 27.3, wakifuatiwa na Fulham ambao wametumia kiasi cha paundi milioni 23, na Crystal Palace wametumia kiasi cha paundi milioni 20, wakifuatiwa na West Ham United wametumia kiasi cha paundi milioni 20 pia, huku Brighton and Hove Albion wao wametumia kiasi cha paundi milioni 13. Sasa klabu ya mwisho ambayo haijatumia hata kiasi cha pesa chochote ni klabu ya Burnley, ambapo comments zimekuwa nyingi kwa sababu msimu huu wanaonekana kama vile hawafanyi vizuri. Ndiyo klabu ambayo haijatumia kiasi cha pesa chochote kwa ajili ya kufanya usajili, yaani hata ile shilingi 100 ya Kitanzania hawajaweza kuitoa. Kuna wachezaji ambao wametoka free pale wameingia, ni sawa, na comments pia zimekuwa nyingi. Nini hatima ya klabu ya Burnley? Chelsea ndio wanashika nafasi ya kwanza kutumia pesa nyingi ya usajili. Je, pesa yao na kikosi chao vinaendana? Wataweza kutoa taji la EPL msimu huu? Drop your comment hapo. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out yo.